Hamani akaanza kupanga njama za kuwaangamiza Wayahudi, awafute Shushani ngomeni, awafute kwenye utawala wa Ahasuero mfalme. Sasa Mordekai akazipata habari, akamfuata Esther, akatuma ujumbe kwa Esther, akamwambia Esther, wewe ukinyamaza kimya, Mungu atainua wokovu kwa njia nyingine juu ya Wayahudi, lakini wewe pia utakufa, kwa sababu Hamani anataka kuangamiza Wayahudi wote na wewe ukiwemo Myahudi. Kila wakati tunapaswa kumsikilizisha Mungu mahitaji yetu. Sema amen. Adui anainua vita kati ya Hamani pamoja na nani? Na Wayahudi. Vita inainuka juu ya Wayahudi, vita ya mauti juu ya Wayahudi. Ni lazima uende kwa mfalme, sababu ya wokovu wa Wayahudi uko mikononi mwako, na umeingia kwenye nyumba ya mfalme Ahasuero, si kwamba eti kwa sababu tu ya sababu nyingine, ni kwa wakati huu. Mordekai na Esther na Wayahudi wakashauriana. Hamani ameshaandaa mti tayari kwa ajili ya kuning'iniza Wayahudi. Walipofunga siku tatu, Esther akaenda kwa mfalme kinyume cha taratibu. Maombi yalimsaidia Esther aingie kwa mfalme kinyume cha taratibu. Ilitakiwa aingie baada ya siku 40, lakini maombi yalimfanya Esther aingie kinyume cha utaratibu kwa mfalme Ahasuero. Unapoomba haupotezi. Unapoomba kwa imani na kwa bidii haupotezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maombi ya mfungo yana nguvu sana. Hamani, Esther anaenda kwa mfalme Ahasuero kinyume cha utaratibu. Wamesema tumefunga, lakini Esther anaingia. Hata kama nafasi wamesema tuna nafasi 10, wamechukua wote 10, atatoka mmoja, utaingizwa wewe wa 10 kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa mwombaji nafasi yako ipo, kila mahali unapotaka kwenda nafasi yako ipo. Ukiwa mwombaji unavikwa vazi la neema. Neema maana yake haukustahili. Unapata kitu ambacho hukustahili. Unaenda mahali ambapo hukustahili. Unaingia nafasi ambayo hukustahili. Kuna siri kwenye maombi. Ukiwa mwombaji unavikwa vazi la neema. Adui zako hatakusogelea. Watashindana lakini hawatashinda kwa sababu wewe ni mwombaji.